Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Aha. Kina mama, mmeamkaje? Kwema. Mbona mmefurahi hivi leo? Eh? Au mmeongeongea na simu huko, mmeambiwa mmepigiwa kura nyingi au nini tatizo? Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Mama Shujaa wa Chakula, niko na mama zangu hawa Mama Shujaa, eh? Na leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya 11, bado siku 10 tu tupate mshindi wetu. Na kwa taarifa yenu tayari kuna watu wana kura nyingi sana. Miongoni mwenu kuna mtu tayari anaongoza, lakini leo si siku sahihi ya kumtangaza ambaye anaongoza. Watu wanapiga kura kweli kweli. Siku ya 11 leo tuko bado hapa Engwiki Monduli Juu. Leo nataka watazamaji wetu wawafahamu ili wajue mtu sahihi wa kupiga kura. Unajua wengine hawafahamu vizuri, hawajui historia yenu, hawajui changamoto ambazo mmepitia, vipi mmeweza kupenya ndani ya changamoto. Na hii itawasaidia watazamaji wetu kumpata mama shujaa ambaye ni sahihi, lakini pia inaweza ikawa shuhuda, eh? Lakini kibaya kuliko chote katika kipindi hiki wote nataka mfanye hivyo, na mtatumia dakika 1.5 tu. Karibu, jina langu naitwa Jacob Steven. Usiondoke hapo ulipo, agiza soda, bia au chochote nitakuja kulipa. Karibu, ungana nami tuone hawa mama shujaa leo ni mmoja kwa mmoja. Twende kina mama. Aha.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naitwa Angela Mswete kutoka mkoa wa Iringa. Nina miaka 40. Nina watoto 4. Historia yangu mimi ni mkulima pia ni mfugaji. Nina ng'ombe 20. Nina eka 6. Changamoto ninazozipata, nalima bila elimu. Mafanikio yangu nikivuna mahindi yangu, huwa nauza mahindi na mifugo kwa ajili ya kusomeshea watoto. Namba yangu ni 01. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Jina langu naitwa Betty William Nyange na nimetokea Morogoro. Umri wangu ni miaka 60, ni mkulima na ni mfugaji. Faida ninayopata kwanza katika ufugaji, maziwa anayozalisha ameweza kulea mtoto yatima ambaye aliachwa na mama yake akiwa hana hata siku moja, lakini ameweza kumlea mpaka kakua. Pia anasaidia wazee na jamii inayozunguka wanapata mahitaji ya maziwa pale. Na hayo maziwa pia yananisaidia kuuza, napopata hela zinanisaidia kufanya maendeleo, kusomesha watoto na kujenga nyumba nzuri ambayo ndio hiyo ninayoishi. Nikija kwenye kilimo pia nalima na magunia 24 ya mahindi na magunia 24 ya mpunga. Pia nimelima na choroko na nimelima na alizeti. Haya magunia nimetenga ya kula na mengine nitauza kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kusomesha watoto. Na mpunga hivyo hivyo nitatenga ya kula na nitasomesha watoto. Nitauza nipate hela ya kusomesha watoto. Nikija kwenye alizeti nimeweza kukamua mafuta lita 100 ambazo nakula na nyingine nitauza nipate hela za kufanya maendeleo kwa ajili ya maisha ya pale nyumbani. Changamoto katika ufugaji ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanasumbua sana, majani sio mengi, kwa hiyo ng'ombe wanapata shida ya chakula. Mimi nafikiria kwamba wanipigie kura kama mashujaa kwa sababu kwanza ninajiamini na pili nina bidii ya kufanya kazi. Kwa hiyo nitakapopata kura na hakika nitafanya kazi nzuri zaidi na kuhamasisha wanawake wenzangu. Namba yangu ni 02. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi naitwa Christina Machumu kutoka mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini. Nafaa kuwa mama shujaa kwa sababu najishughulisha na kilimo, ufugaji mdogo mdogo. Kilimo chenyewe kinanipa faida. Kwanza naanza na natoa ile faida ya pale nyumbani, halafu ile faida ndio nasomesha watoto. Changamoto tunayokumbana nayo pale ni pembejeo. Kwa hiyo Watanzania wote naomba mnipe kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula kulingana na bidii ninayoifanya Katika kilimo changu ninalima mahindi, ninalima muhogo. Mwaka huu nimepata junia 8 za mahindi na junia 3 za mihogo. Ninalima mimi mwenyewe. Mume yeye anajishughulisha na kazi ya utegaji na watoto watatu. Mimi nawasomesha wale watoto kulingana na mazao ninayoyapata. Wananichagua kuwa mama shujaa kwa sababu najiamini kuwa nitakuwa mama shujaa wa chakula, halafu nina bidii na kazi zangu zile za shambani. Namba yangu ni 03. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naitwa Evas Kaponda, natokea kijiji cha Kakozi, kata ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Mimi ni mama shujaa wa chakula. Umri wangu nina miaka 41. Nina watoto watano ambao wako shuleni. Lakini pia mimi ni mkulima ambaye nalima mahindi na kwa mwaka huu nimeweza kupata gunia 107. Ni mfugaji wa kuku na mpaka sasa nina kuku zaidi ya 600. Pia ninafuga mbuzi, nina mbuzi 18. Mimi ni mama mfano wa kuigwa kwa sababu ninajishughulisha na ninajiamini kuweza kufanya shughuli ya kuweza kulisha familia na kuweza kusomesha. Nina mume wangu ambaye mpaka sasa tunashirikiana katika kulima. Lakini pia nimesomesha watoto watatu kama mimi mwanamke. Changamoto nilizokumbana nazo katika kilimo na mifugo, moja ni katika pembejeo za kilimo, lakini pia nimekumbana na changamoto kuhusu ufugaji wa kuku, kuhusu madawa. Lakini pamoja na changamoto hizo, nimejitahidi nikafanikiwa kupata hao kuku 600 na magunia 107. Kwa mimi ni mama shujaa, naombeni kura kwa Watanzania wote mnaonitazama kwa sasa ili niweze kuwa mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Wanichague mimi kwa sababu najiamini na ninaweza. Na shughuli zangu ninazozifanya ziko wazi, zinaonekana. Na katika kuuza kuku wangu nina wateja wengi sana wanaonifahamu. Karibu sana wote mnaoweza kununua kuku, kununua mahindi, mtanikuta niko katika kijiji maarufu sana Ndalambo. Namba yangu ni 04. Naombeni mnipigie kura kwa niwe mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi kwa jina naitwa Hidaya Saidi Musa, nimetoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Ni mkulima mfugaji. Na katika kilimo changu ninalima mazao ya chakula kama mahindi, na pamoja na kilimo cha mazao ya chakula ninalima na kilimo cha mazao ya biashara kama vile pilipili manga. Katika pilipili manga kwa msimu, pilipili manga mbichi ninapata tani 1. Kikausha ninapata kilo 500. Kwenye mahindi napo kwa mwaka napata gunia 10, ambazo gunia 5 nauza, gunia 5 nahifadhi kwa ajili ya matumizi ya chakula. Nimeolewa na mume wangu alifariki na nimebahatika kupata watoto wawili, wote ni wa kiume. Nimewasomesha, mmoja ameshamaliza form 4 na mmoja ndio yuko form 4. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu katika kilimo changu ninapata faida ambazo ninaweza kusomesha watoto na nimejenga nyumba ambayo ninaishi na watoto wangu na ninamudu pia kuishi na familia inayonitegemea. Mimi umri wangu ni wa miaka 40. Ukubwa wa nyumba ina vyumba viwili na sebule. Pamoja na hayo, changamoto ninazokumbana nazo ni upande wa masoko alafu na pembejeo. Ila pamoja na hizo changamoto ambazo nimezipata, sichoki, bado naendelea kujishughulisha na shughuli zangu za kilimo ili niwe mama shujaa zaidi. Namba yangu 05, naomba kura yako. Niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Shindano hili linamtambua, linamthamini, linamsherehekea mzalishaji wa chakula mdogo mdogo mwanamke. Tafadhali piga kura yako. Kura yako ni kura yako tu kwa hawa mama shujaa wa chakula itakayotuwezesha tupate mshindi atakayeondoka na vifaa vya kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi kwa jina naitwa Lois Daudi Mazengo, nimetoka Singida wilaya Mkalama. Mimi ni mama mkulima, mfugaji na mjasiriamali. Katika kilimo changu mwaka huu nimevuna gunia 100 alizeti, Mahindi nimevuna gunia 30, mtama nilivuna gunia 20. Sijaolewa na watoto watano wanaonitegemea, pili na wazazi watano ambao nategemeza hapo nyumbani. Mahindi nimeuza, nimebakisha gunia 20 kwa ajili ya chakula ya watoto. Nasomesha watoto shuleni. Pili nimejenga nyumba ya block yenye vyumba vitatu na ina wapangaji. Changamoto ninazozipata kwenye kilimo, pembejeo sisi kule hatupati kwa wakati. Mtoto wangu wa kwanza yuko kamaliza form 4, kasoma tu ni mwalimu wa shule ya msingi. Mtoto wangu wa pili mwaka kamaliza form 4. Wengine bado wako shule za msingi. Nategemezwa, wananitegemea mimi. Nafaa kuwa mama shujaa kwa sababu ni mama anayejitegemea, familia inayonitegemea na mama anayejiamini. Namba yangu ya kura ni 06. Naombeni kura zenu wa Tanzania, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi naitwa Lucina Silvester kutoka mkoa wa Shinyanga na umri wa miaka 55. Ni mkulima na mfugaji. Ninalima mahindi, ninalima mpunga, nina ng'ombe watatu wa maziwa na ndama, nina mbuzi watatu na ndama, na nina kuku 10 wa kienyeji. Mavuno ninayoyapata nagawa sehemu kwa ajili ya chakula, sehemu nyingine ni kwa ajili ya kutunza watoto wangu. Na nina watoto wanne na mume wangu bado yupo, tunaishi pamoja. Watoto wangu wote wameenda shule na bado wanasoma. Sina mtoto ambaye bado ambaye ameshamaliza masomo. Wote wako shuleni. Ninasomesha yatima mtoto mmoja ambaye mpaka sasa hivi ameweza kumaliza masomo ya VETA. Changamoto kubwa ambazo napambana nazo kwenye shughuli zangu, pembejeo kufika kwa wakati, kukosa elimu ya kutosha kwa ajili ya mifugo na kilimo, miundombinu pia sio mizuri sana. Ndugu wa Tanzania, mimi kwa sababu napambana sana na machangamoto hizo zinazokutana na mimi na ninaweza kuzimudu na sikati tamaa, ninaamini kwamba ninastahili kupata kura za kuwa mama shujaa wa chakula mwaka huu. Namba yangu ya ushiriki ni 07. Ndugu wa Tanzania, ninaomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo
haki tupate. Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema
tunataka miundombinu
rafiki, tunataka pembejeo wakati, tunataka na masoko ya uhakika, haki ya kumiliki ardhi ni yetu. Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Kwa jina ninaitwa Maria Alfred Mbuya, natoka katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya vijijini, katika kijiji cha Mbalizi. Nina umri wa miaka 43, sijabahatika kuolewa, nina watoto wawili na nina wanaonitegemea watoto 6 ambao ni watoto wa marehemu mdogo wangu aliniachia toka wakiwa wadogo mpaka sasa. Ninajishughulisha na kilimo, ninalima matikiti maji, ninalima mahindi, ninalima maharage na ninalima kilimo cha bustani ya mboga mboga. Katika kilimo changu ninakumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu nimekumbana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, mvua ilizidi. Huwa ninavuna magunia 40 ya mahindi, debe wakati mwingine napata debe 20 za maharage, lakini mwaka huu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa nimepata gunia 15 tu za mahindi. Na pia matikiti maji robo tatu yalioza kutokana na mvua ilizidi, yale matikiti maji yalioza. Kutokana na changamoto hizo hazinikatishi tamaa, bado ninapambana na kilimo na bado kuna faida ambayo ninaipata. Sikupata hasara sana pamoja na kupata gunia 40, bado nilipata faida. Hiyo faida imenisaidia sana. Nimeweza kujenga nyumba, nimeweza kusomesha hao watoto wa mdogo wangu ambao aliwaacha wangali wadogo toka primary mpaka sekondari na bado wanasoma. Pia Nimeweza, ninamsaidia, nina mama yangu ambaye ananitegemea. Na nina chakula cha ziada na nina kuku kama 30. Mwaka huu pia nilikumbana na changamoto katika ufugaji wa kuku. Kuku wangu walikumbwa na ugonjwa wa kideri. Niliwapa chanjo lakini bado kuku walikufa, hawakwisha wote. Kuku bado walibaki. Kwa hiyo nina kuku, nina mayai ya kutosha. Kwa hiyo sihangaiki kitoweo, sina shida ya chakula, nina ziada ya chakula cha kutosha kabisa kwa msimu huu wote huu hata mwaka kesho. Namba yangu ni 08. Naomba unipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mie jina langu naitwa Marita Masesa, natokea mkoa wa Unguja, Kaskazini, miaka yangu 50, najishughulisha na kilimo, nalima matango, nalima viazi, matikiti, nikesha kuuza, faida naziona, nahudumia familia yangu, nalisha wajukuu wangu na mume wangu pia namsaidia. Matatizo mazao yangu hii yameharibika sana. Tangu kuyalima eka 7 natilia kwa kichwa mpaka matikiti yakaharibika, lakini mpaka saa hivi sijafa moyo, naendelea na kulima, siogopi. Ukiogopa kulima utapata hasara kubwa, utaishia omba omba. Namba yangu ni 09. Naomba mnitilie kula niwe mama mashujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Kwa jina naitwa Mary Christopher Latu, natoka mkoa wa Arusha, kijiji cha Nkwaranga, kata ya Nkwaranga. Mimi nina miaka 49. Mimi ni mkulima. Nina watoto wanne. Nimebahatika kuolewa, lakini bahati mbaya bwanangu alifariki. Akaniachia watoto wanne, wawili wakubwa na ambao wawili ni twins. Pia mimi ni mfugaji, ninafuga ng'ombe, nafuga mbuzi, nafuga kuku, pia ni mkulima. Ninakulima shamba heka 6, nalima maharage, nalima mahindi. Katika kulima mahindi yangu na ufugaji wangu, humo napata hela za kusomesha watoto wangu. Watoto wangu bahati mbaya niliachiwa wakiwa wadogo. Mpaka sasa hivi nawasomesha, ambao watoto wadogo wako chuo kikuu Muhimbili mwaka wa 5. Changamoto ninazokutana nazo ni kwamba kama wakikosa karo nauza yale mahindi au maharage naenda kuwalipia. Na ambao wengine ambao walikuwa Mweka chuoni, chuo cha utalii, hela zile zile naenda kuwalipia. Mwaka huu nilipata magunia 22, maharage nilipata magunia 18. Kama sasa hivi yako shambani. Hayo ninayokueleza ni mazao ambayo nilivuna mwaka jana. Kwa jina naitwa Mary Christopher Latu. Mimi ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana kwa kura zenu.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naitwa Dina Marius, mimi ni mtangazaji wa radio na nafurahi kuwa balozi wa Oxfam Grow Ambassador kupitia mradi wa wanawake na kilimo. Utaangalia yupi anakufurahisha, yupi ambaye umependa harakati zake, umpigie kura ili aweze kuibuka mama shujaa wa chakula kwa mwaka huu wa 2016 ambapo shindano linakwenda mwaka wa 5. Mama shujaa wa chakula, shibe ya taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi Maria Ramadhani Mwiru, nimetoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Siha. Nina mume na watoto watatu, jumla na watoto 8 ambao ninawalea, yatima pamoja na watoto wenye mazingira magumu. Mimi ni mkulima na mfugaji. Nafuga kuku na nalima maharage na mahindi. Mwaka huu sijaweza kupata maharage ya kutosha kutokana na tabia nchi ya mvua. Mwaka huu nimeweza kupata mazao kidogo kama gunia 5 tu. Wakati mwaka jana nilipata gunia 20 kwenye heka 3. Nafuga kuku 40 ambao kila siku 10 napata tray 10 ya mayai. Faida ninazozipata, nasomesha watoto na mtoto namsomesha yuko form 6, mwingine namsomesha yuko form 5, wengine nawasomesha wamaliza darasa la 7.
Changamoto ambazo ninazozipata kwenye shamba la maharage, wakati nakodisha shamba la maharage, ni muda wa kupewa mashamba, swala la wadudu na barafu. Changamoto kwenye swala la ufugaji wa kuku ni swala la madawa na elimu. Watanzania wenzangu, nafaa kuwa mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 kwa sababu mimi ni mama shujaa na ni mama shupavu ambaye na uwezo wa kupambana kuweza kuimudu familia yangu na kumudu kuweza kuendeleza jamii. Namba yangu ni namba 11. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Kwa jina naitwa Monica Charles Mduwile kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Mimi na miaka 44. Nimelima karanga, alizeti na mahindi. Mahindi nimepata gunia 2, karanga nimepata gunia 7, alizeti nimepata gunia 8. Watoto sina, ila naishi na mdogo wangu ambaye mama alishakufa kaniachia huyo mtoto na baba yangu na mtoto wa mdogo wangu na mume. Changamoto ninazozipata katika kilimo, yani ni pembejeo kuja msimu wake, halafu ni mabadiliko ya hali ya nchi, naye hiyo inaleta shida sana.
Namba yangu ya kupiga kura ni namba 12. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mimi naitwa Mwajibu Hassan, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Ni mkulima na mfugaji. Nina ng'ombe 7, mbuzi 6, kuku 15 na nina eka za ukulima wangu 15 na nina mume wangu ambaye tunamiliki ardhi kwa mashamba yale. Nimevuna mwaka huu gunia 10 mahindi, mpunga gunia 20, ufuta gunia 4 na mbaazi. Na watoto 5, mmoja ni mwalimu, wa pili chuo kikuu, wa tatu anasoma darasa la form 4 na wa nne anasoma la 5 na wa mwisho anasoma la kwanza. Changamoto ninazokutana nazo katika kilimo changu, kwanza pembejeo, zana za kilimo na ukame. Mwaka huu nimepata mpunga na zao la korosho, bado msimu unaendelea. Namba yangu ni 13. Naomba mnipigie kura msimu huu wa 5 niwe mama shujaa wa chakula mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo
haki tupate.
Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti,
Tunasema
tunataka miundombinu
rafiki, tunataka pembejeo
wakati,
tunataka na masoko
ya uhakika.
Haki ya kumiliki ardhi
ni yetu.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Jina langu Mwanaidi Ali, natokea Zanzibar, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Miaka yangu 53. Nimeolewa na nina watoto watano, wawili wa kike na watatu wa kiume. Na kati ya watoto hao wananitegemea watoto watatu, mmoja wa kwangu, wawili wa ndugu yangu. Na pia mimi ni mkulima wa mboga mboga. Shamba langu lina ukubwa wa nusu heka tu, na shamba hilo nimeligawa sehemu mbili. Robo tatu nalima nyanya na robo moja nalima vitunguu.
Na katika mazao yangu wastani napata gunia 2 za vitunguu au 2.5. Na katika faida ninayopata, ndo kwanza nimo katika hatua ya kwanza ya kujenga nyumba, na pili napata akiba ya kujiwekea pesa za matumizi ya dharura nyumbani, mbali yale ya mahitaji ya kila siku. Na vile vile katika hasara, wakati mwingine tunakuwa tunakosa masoko, tunakuwa mazao mengi tunakosa masoko. Na wakati wa kiangazi tunakuwa tunakosa maji katika mabomba, na vile vile tunakuwa tunapata wadudu na maradhi. Namba yangu ni 14. Naomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naitwa Neema Gilbert Uhagile, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe. Nina umri wa miaka 30. Nimeolewa na watoto watatu. Mimi najishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji. Kwa ujumla, mavuno ninayopata kwa mwaka, ninasomesha watoto na mahitaji mengine ya nyumbani. Pia kwenye mifugo, faida ninayopata, nimenunua eneo, nimepanda miti ya mbao. Nimelima mahindi, maharage, nimepanda chai. Mavuno nimepata gunia 11 kwa mwaka huu za mahindi. Halafu maharage nimepata gunia moja na debe 2. Nina ng'ombe watatu, nina kuku 29. Changamoto ninazokutana nazo kwenye kilimo ni kukosa masoko, halafu na pembejeo kutokufika kwa wakati. Namba ya kunipigia kura ni namba 15. Naombeni kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naitwa Shami Mwasha, ni fashion blogger kutoka 8020 Fashions Blog. Nimeungana nanyi hapa leo kuhamasisha kuangalia shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Ungana nami kupitia 8020 Fashions Blog, Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa 2016.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Naam, mpenzi mtazamaji, nafikiri umesikia wakijinadi wenyewe. Kila mama shujaa amejinadi, umemfahamu, umejua historia yake, umejua changamoto yake, umejua magumu aliyopita, na umefahamu ujasiri wake, lakini umejua kilimo anacholima, kipato anachopata. Ninafikiri kwa kipindi hiki leo umekuwa na nafasi nzuri sana ya kuvote kwa jinsi ambavyo amejieleza. Una nafasi nzuri sana ya kujua yupi anastahili kuwa mama shujaa wetu wa msimu huu wa 5, kwa sababu wote unawajua walipotoka na kila kitu chao sasa umekifahamu. Kutoka hapa Engwiki Monduli Juu, sina cha zaidi zaidi ya kukuomba kwamba kesho tenga muda wako kama ulivyotenga leo. Na kushukuru sana hasa kwa wale ambao tangu tuanze kipindi hiki siku 10 zilizopita mpaka leo wamekuwa na sisi. Na kuaga kutoka hapa Engwiki Monduli Juu nikikwambia kwa heri. Naitwa Jacob Steven, nitakuwa na wewe kila siku hapa kwa siku zote 21. Asante sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.